Azam, na niseme tu wazi, tunajipanga. Kesho asubuhi tunatoka hapa kikosi cha maangamizi, tunakwenda na meli ya Wagiriki kuelekea Pemba.
Kesho asubuhi.
Tunakwenda na meli ya Wagiriki. Taarifa rasmi nitaipokea leo usiku. Meli inakwenda asubuhi au usiku, kwa sababu meli ya Wagiriki mara nyingi inasafirigi usiku. Tutakwenda Pemba kukutana na wakina Mzee Musa kwa lengo la kuhakikisha Azam tunamfanya vibaya mno. Unajua Azam, kipigo tutakachokwenda kumpiga Azam ni kipigo cha mtu ambaye tumemfumania na mke wetu. Kipigo ambacho ushawahi kuona mtu akifumaniwa na mke? Yaani mtu pekee mwenye pawa na nguvu kubwa ni yule ambaye amefumania. Yule aliyefumaniwa na kuwa hana nguvu yoyote. Kwa hiyo Azam sisi mara ya pili anatuchukulia mtu wetu, sisi tunashuhudia. Sasa kipigo atakachokwenda kukutana nacho Azam katika fainali ya michuano ya Mapinduzi pale Pemba ni kipigo cha ugoni cha mtu aliyefumaniwa na mke. Yaani mtu aliyemfumania mtu na mke wake. Azam sisi tumemfumania kwa Simba mara mbili. Kipigo cha ugoni, kipigo cha fumanizi, anakwenda kupigwa Azam pale Pemba. Kwa tumeumizwa kwa kiasi kikubwa. Na hawa ndugu zetu tuambie, mna matatizo gani? Yaani mshangazi umefikia hatua mpaka vijana wadogo.
Mshangazi
Amefikia hatua yeye anagawa utamu mpaka kwa vijana wadogo. Inasikitisha sana, na ndio maana tumelia sana juzi. Wanayanga wote duniani tumelia. Limetudondoka chozi kwa sababu ni afadhali ungeugawa utamu kwa watu ambao ni vijana wenzio. Ukiangalia Simba mshangazi ambao toka 36 amezaliwa mpaka sasa hivi wana miaka karibia 89, 90 kasoro kidogo. Kama una umri mrefu unakwendaje kutoka na vijana wadogo? Angalia Azam wanaweka vijana wadogo mpaka yule Rame Kilawi anasema kwamba anamshukuru kocha kwa kumpa nafasi kiasi kwamba alikuwa hana mechi fitness na alikuwa na muda mrefu wa chezi, amekuwa akikaa benchi, lakini anasema pia amecheza chini ya kiwango. Imagine yani vile alivyocheza Rame Kilawi kukosa magoli mawili, moja kagongesha mwamba, lingine kafunga.
Yani vile ndo amecheza chini.
Yani vile anakuambia amecheza chini ya kiwango, lakini ndani yake humu kuna Elie Mpanzu Kibisawala,
First 11 ya Simba.
First 11 ya Simba, kuna Dese Mukwala, Jonathan Sowah, Jean Charles Ahoua,
First 11 ya Simba. First 11 ya First 11 ya Simba.
kuna Kamala
First 11 ya Simba.
Maema
First 11 ya Simba. Saba.
na Duchu.
Alafu ukija kwa Azam kuna under 20.
Ni watatu tu kama sio wawili, nao fahamu mimi.
Kuna James Akaminko, kuna Himid Mao Mkami
Wa kwanza Himid Mao na Kitambala. Niambie mwingine nani?
na Jafet Kitambala Bora. Wamemaliza.
Watu watatu tu. Huu ni msiba. Yaani vijana wadogo under 17, under 20 wameshiriki kumfunga Simba, mtu wa miaka mingi, namba 5 barani Afrika katika vilabu bora. Unategemea uende ukacheze na experience ya Tunisia? Are you serious in football? Uko serious? Yaani hawa watu wamedhamiria kwa kiasi kikubwa kuwaumiza wapenzi na wanachama wa timu yao. Wamedhamiria.
Ndio.
Yaani light kama sisi ndo tungekuwa tumekutana na Azam vile vitoto vidogo. Ah, sio kweli. Sio kweli. Hawezi kutufunga sisi Azam na vitoto vidogo vile pale.
Mimi si mbali kitu.
Nakwambiaje, kipigo atakachokwenda kupigwa Azam ni kipigo cha fumanizi. Azam katuchukulia mai wetu mara mbili mfululizo. Tumemfumania Azam mara mbili mfululizo.
Shangazi.
Akitoka na mshangazi huyu wa kwetu zaka za kazi. Tumedumu naye huyu miaka mingi toka 36 tuko naye huyu. Kwa nini Azam unataka kuingilia show ya watu wazima? Wewe mtoto wa juzi tu hapo 2000 na ngapi umekuja unakuja kuchukulia mai wetu, tumekukosea nini? Usitumize bwana, tusigombane, katafute watu wengine wa kutoka nao, sio huyu. Kwa tuwaambie kwamba patakuwa patoshi pale Pemba, patakuwa patoshi, na tulitamani na tuombe waandaaji wa michuano ya Mapinduzi next time wahakikishe wanaweka na mshindi wa tatu, kwa sababu siku ya jana hesabu zilikuwa kama kungekuwa kuna mshindi wa tatu, Tayari Singida tulikuwa tunampa nafasi ya kutufunga sisi ili tushuke nafasi ya tatu, kwa sababu kombe lile sio shida zetu.
Ah ah.
Tungemwachia mdogo wetu Singida alichukue au Azam alichukue, lakini sisi kazi kubwa baada ya kusikia, kwa sababu kama utakumbuka mtu wa kwanza kuthibitisha kwamba wanashiriki kwenye michuano ya Mapinduzi, unakumbuka alikuwa nani?
Simba.
Simba ndo alikuwa wa kwanza. Baada ya kuona Simba kwenye kile kikao, baada ya Simba kutangaza kwamba ushiriki wake kwenye michuano hiyo, basi moja kwa moja na Yanga pale wakasema, wewe jamani, Mike kaja huyo hapa, tunafanyaje?
Kile kikao chao
Tangazeni tunaondoka. Na Yanga huyo akatia mguu. Sasa wale mabwana walivyoona kwamba tumetia mguu, ndio balaa lilipoanzia hapo.
Ndio.
Wakatafuta namna ya kuweza kuondoka kwenye michuano hiyo, kwa sababu ingekuwa ni dhahama kubwa mno kama Simba angekwenda fainali alafu anakutana na Yanga hii.
Bwana, mimi nataka tuulizane mimi na wewe kitu kimoja. Huyu Engineer Hersi Said jana akafanya kitendo tu cha ni ghafla ile masaa 3 na flight na kwenda Uganda, namaliza dili la Allan Okello saa 2:15 katua tena visiwani Zanzibar, anaangalia mechi bwana, ngoma ichoki.
Mfano wa kuigwa, nishawahi kuzungumza.
Allan Okello, yani watu wamemaliza tu bobo bobo, watu wakachukua jezi wakavaa. Hii inaitwaje ya Vipers? Tumemaliza.
Moja kati ya watu ambao nimepata kuzungumza ukweli wa dhati ya moyo wangu, nimesema kwamba miongoni mwa watu ambao hatutakuja kuwasahau tangu Dar es Salaam Young Africans imezaliwa na imeumbwa ni pamoja na namna ambavyo Engineer Hersi amekuwa akituongoza vyema. Huyu ni baba bora wa familia ya Dar es Salaam Young Africans. Angalia anatoka hapa na kwenda hapa. Ni juzi tu hapo ametoka kwenye michuano ya AFCON Morocco. Ametoka hapo amekuja hapa kwa ajili ya kwenda kuangalia chama lake. Hapo hapo anatoka hapo anakwenda Vipers kwenda kuzungumza na president wa timu ya Vipers. Kama kuna mahala kulikuwa kuna ugumu kidogo, wakasawazisha jambo likae sawa. Mimi naamini kwa kikao kile ambacho wamekaa tayari, moja kwa moja naamini Okello itakuwa ni mali ya Dar es Salaam Young Africans.
Eh?
Bila shaka naamini Okello itakuwa ni
Wanasema nyinyi hamfanyi jambo mpaka Simba aanzishe, alafu nyinyi ndo mnakwenda kuiga.
Mimi naamini kwamba ni zile tetesi tu za waandishi wa habari kwamba Simba anahusishwa na mchezaji fulani, lakini ndani yake mimi naamini kwamba miongoni mwa viongozi ambao ni wabovu kuwahi kutokea ni viongozi wa timu ulioizungumzia, kwa sababu kwanza hawana scout, hawana mtu pekee ambaye anaweza akaona thamani ya mchezaji yule. Mimi nimepata kuzungumza na mashabiki wa Simba, nimewaambia hichi ndio kipindi ambacho mnatakiwa nyinyi kuzungumza, kuwasema viongozi wenu wawatafutie wachezaji ambao watakwenda kuwavusha katika michuano mbalimbali, sio? Umeelewa? Kama mpaka sasa hivi hakuna scout yoyote Simba wamefanya zaidi ya tetesi za kuhusiana na Chama. Kama mpaka sasa hivi angalia Engineer Hersi yeye anakwenda kumtafuta Okello, anakwenda kumtafuta na yule jamaa kutoka nani Dipo, wewe unaenda kumtafuta Chama, huo ni msiba wa hali ya juu.
Nasikia tayari wameshamsainisha kijana kutoka Mbeya City.
Umeona vitu hivyo? Wakati Yanga Engineer Hersi anapanda ndege kwenda Uganda kwa kuzungumza na president kwa ajili ya kumsainisha Okello.
Uganda.
Wakati huo viongozi wa Simba wanapanda ndege kwenda Mbeya City pale, wanapanda basi kwenda Mbeya kwenda kuzungumza. Ndio maana unaona katika michuano ya Mapinduzi vijana wengi wa Mbeya City walikuwa pale, sio? Umeelewa?
Leo.
Kwa hiyo nimezungumza kwamba ni nafasi pekee ya mashabiki kupaza sauti, kwa sababu hatuhitaji tena kuona baada ya dirisha kufungwa, hatuhitaji kuona shabiki yoyote anakwenda kuwataki viongozi, sababu hichi ndio kilikuwa kipindi cha kuweza kupaza sauti. Usipopaza sauti sasa hivi utakuja kutukera sisi, si umeelewa?
Leo.
Ehe. Kwa kitu pekee ambacho wanachotakiwa wao kukifanya ni kuhakikisha wanawasema viongozi wao wawatafutie wachezaji ambao wako sahihi.
Bwana Kizinga, nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana, nashukuru.
Shukrani.